So how to create a sale, tunaendelea hapo kwamba one of the other important aspects to consider before selling is to understand the psychology of the customers. Psychology ya wateja. Wateja wanakuwa wanawaza kwa njia tofauti tofauti. Kila mteja na asilimia kubwa, of course sio kila mteja, lakini group of customers sometimes wanakuwa na aina fulani hivi ya thinking. Na mimi nimeweka hapa na hii inatokana na kuwa na aina ya wateja wao walivyo. So kuna aina nyingi za wateja ambazo unaweza ukakutana nazo. Lakini hizi ni baadhi ya chache ambazo nimeziona ni muhimu sana kulingana na uzoefu wangu. Kwa aina ya kwanza ya mteja ni mteja ambaye anaona ye kwake cost ya yuko very conscious. Maanake unapozungumzia kitu cha kwanza anauliza bei gani. Kitu cha kwanza kabisa anachouliza ni bei gani. Kwa hiyo hii inaonekana kabisa especially katika upande wa dukani, kwenye duka la simu la vifaa ama katika upande wa of course wa maeneo ambayo wanategemea wateja ndo waende ili wahudumiwe. Maana yake mteja wa namna hii ni lazima kuelewa namna bora zaidi ya kumhandle katika mtazamo wa cost, na namna bora zaidi ya kumhandle kama tulivyozungumzia hapo, ni lazima utambue need. Always lazima kumrudisha mteja kwenye hitaji halisi. So hitaji halisi ndio litaweza kuondoa kwenye hii objection ya cost na kuona mteja aone kwamba bidhaa ama huduma ambayo unamshawishi achukue ni ya muhimu. Option ya pili ya wateja ama type ya pili ya wateja ni wale wateja ambao wanaogopa disappointment. Asilimia kubwa ya wateja wamekuwa wanatumia huduma fulani ama product fulani kwa kipindi kirefu. Yawezekana huyu mteja kama ni simu amekuwa anatumia Tecno ama anatumia iPhone. Imekuja brand nyingine mpya na unataka umshawishi anunue. Asilimia ya wateja wanaogopa disappointment. Sasa point inakuja, unafanyeje ili kuondoa disappointment? Kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima uweze kutambua hitaji lake. Hitaji lake hasa halisi ni nini? Hitaji lake atakwambia, bwana, I want a very internet ambayo iko very ina speed kubwa, simu yenye uwezo wa kuhandle speed kubwa ya internet ambayo iko very fast, ambayo capacity yake iko kubwa. All those benefits ambazo lazima ziwe so tangible kwenye maisha yake. Lazima kuwe na uhusiano mkubwa wa kuhusianisha benefits za kwenye simu na maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo hii ndo namna pekee ambayo itakuwa rahisi kumuondoa kwenye objection ya disappointment na kumfanya akawa mteja. Tunaenda kwenye type ya tatu inahusiana na emotional conscious. Wapo wateja ambao wako very emotional when it comes to buying things. Sasa huyu mteja maana yake yeye si issue ya fedha ama si issue ya disappointment, lakini anataka umuengage emotionally. Lazima ujaribu kutambua some keywords kutumia katika kudili na mteja wa namna huyu. Na mara nyingi aina huyu mteja utamgundua tu, unapaswa kumtambua mapema kama it is the first time, 1 to 2 3 minutes ama the entire call sometimes inaweza ikatumika katika kujifunza aina ya mteja. Haijalishi utakuwa umefanikiwa kuuza ama hujafanikiwa kuuza, but should be a learning for the future business kwamba mteja huyu ni aina fulani ya mteja na namna gani unapaswa kumhandle. Kwa hiyo lazima kuwe na keywords ambazo zinaendana, kwa mfano na huyu mgonjwa ambaye, I mean, huyu mteja ambaye ni yuko very emotional. Kwa hiyo inatakiwa kuwe na some keywords za kutumia happiness na nini. Lazima kuwe na keywords ambazo zitamfanya huyu mteja awe very emotional na ashawishike kununua bidhaa. Alafu kuna type nyingine ambayo inahusiana na huyu mteja ambaye ye always yuko time limited. Ana muda mdogo wa kuongea, ameingia tu dukani na kutaka kutoka. Ameingia dukani anataka kutoka, au umemfuata kuongea naye kuhusiana na hii product, hana muda wa kusikiliza. Kwa hiyo ni lazima kujiandaa mapema aina ya message ya kwenda kushare, na tutakuja kuiangalia sio muda mrefu, namna gani ya kudili na mteja wa namna hii. Lazima uwe umejipanga na ikibidi uwe umepractice kabisa, especially kama unataka ku close deal ambayo unaona kwako italeta manufaa zaidi kwenye biashara yako.
And then kuna aina nyingine ya mteja ambaye anakuwa anajua kila kitu. Saizi kuna Google, kuna nini, anakuwa haamini kwamba wewe una uwezo wa kumweleza kitu fulani. Namna pekee ya kumrudisha huyu mteja ni unapofocus katika upande wa hitaji. Hitaji lake hasa ni nini? Once ukishatambua hitaji lake, maanake ni rahisi sana wewe kuconnect na bidhaa ama huduma ulionayo. Alafu aina nyingine ni ya mteja pengine ni yule mteja ambaye anakuona wewe ni mfanyabiashara tu, haupo pale kumsaidia. Again, watu wa namna hii pia wako wengi sana. Unamuuzia anakwambia no, we ni mfanyabiashara tu, we ni unanishawishi kwa sababu ni mfanyabiashara tu. Namna pekee ya kumrudisha na kumfanya umshawishi katika kununua bidhaa ama huduma unayoitoa ni kwa kumkumbusha umuhimu wa umuhimu ama hitaji alilonalo. Kwa hiyo ni kutambua hitaji alilonalo na kuoanisha na benefit za bidhaa ama product ambayo unaitoa. Kwa haya ndo makundi makubwa ambayo ninaona tunapaswa kuyatambua. Yako makundi mengine, lakini haya ni baadhi ya makundi makubwa ambayo kwa uzoefu wangu nimekutana nayo, na once unapotambua haya makundi inatakiwa kuchukua initiative. Kwa hiyo hii ni sehemu ya preparations kama ambavyo tunaicover kwamba aina huyu ya mteja inatakiwa message yako uiandaaje? Unaipangiliaje? Ni aina gani ya maneno kuyatumia ili kuhakikisha kwamba huyu mteja anaacha pesa na anaondoka na bidhaa yako na hawezi kupata kuregret huduma ambayo umeitoa.